Mi naitwa Talib Hilal. Nimechezea Simba kuanzia 1983 mpaka 1985 na nilikuwa mmoja wa wachezaji waliocheza Mwanza, kikosi kilichomfunga Al Ahly Mwanza. Baada ya hapo nimekuwa kocha wa Simba 2003 baada ya kuwatoa mabingwa Zamalek na tuka qualify kwenye group stage. Kwa hiyo ni mchezaji wa zamani na pia ni kocha wa zamani wa Simba.
Kesho Simba inaenda kucheza na ASEC Mimosas. Una historia kubwa sana na ASEC, na ukiangalia ni kwa mara ya tano mfululizo sasa Simba anaenda hatua ya makundi.
Ndio.
Unauzungumziaje mchezo wa kesho? Kwanza ungeanza kutupa historia kidogo ulivyocheza na ASEC.
Kwangu mimi ni kama historia ina marejeo kwa sababu baada ya kumtoa Zamalek 2003 tuka qualify kwa mara ya kwanza kwenda group stage, na group yetu tulikuwa Simba, Enyimba, ASEC na Ismailia. Kwa hiyo inanikumbusha mechi yetu na ASEC hapa Dar es Salaam kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa na Enyimba Nigeria, Simba tulifungwa, lakini tulipokuja hapa Dar es Salaam ilikuwa mechi ya pili na ASEC. Kwa hiyo tulipata ushindi na ikawa ni moja ya mechi ambayo ilitupa nguvu zaidi kwenye mashindano hayo, kwa sababu baadaye tulicheza na Ismailia tukapata draw pia. Kwa hiyo ni marudio yamejirudia toka 2003 mpaka hivi leo. Kwa hiyo nategemea kesho yatajirudia 2003 kama tulivyomfunga hapa Dar es Salaam. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunategemea na kesho ushindi utakuwepo.
Ukiuangalia mchezo wa kesho unaipa nafasi ipi Simba?
Nafasi kubwa, lakini nafikiri washabiki na wanachama wa Simba walivunjika moyo baada ya kufungwa na Yanga. Huo ni part ya mchezo. Mchezo mmoja ukifungwa sio maana wewe sio mzuri au ukatetereka. Ile ni kama mechi zingine zozote ambazo unaweza ukafungwa alafu ukarudi tena kwenye nani yako, njia yako. Kwa hiyo mimi na uhakika na imani kubwa kwamba timu yetu ni nzuri na itaingia kwa moral ya hali ya juu na kesho ushindi utapatikana, sababu tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri na bench pia sio baya la Matola anaijua vizuri timu na huyo kocha ambaye wanasaidiana naye. Kwa hiyo wana Simba tusikate tamaa. Njoeni tuisaidie timu yetu, tushangilie timu yetu. Ushindi utakuja kwa sababu tukishafika sisi kwenye mashindano ya kimataifa tunakuwa tunabadilika. Kwa hiyo nategemea history hiyo itaendelea, na especially tunacheza uwanjani, uwanja wa nyumbani. Na matumaini nikitizama timu inavyotrain na wachezaji tulionao, morali iko juu. Kwa hiyo inshallah ushindi utakuwepo.